Habari mtazamaji wa Lokoma TV, na leo ni katika ile mwendelezo wa kuzungumza na wadau wa michezo hususan mchezo wa soka, na leo hii tumepata nafasi ya kuja kuzungumza na gwiji kabisa, mwanamichezo, kiongozi, lakini pia ni mfanyakazi, mfanyabiashara mzalendo, si mwingine ni Mr. Rogers Gumbo. Huyu ni ana mengi ya kuzungumza yanayohusiana na mchezo wa soka, lakini kubwa kilichotuleta hapa ni kuja kuzungumza kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Yanga kuanzia kwenye ligi kuu NBC Premier League ambayo yeye ni bingwa mtetezi, lakini pia kule kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup ambako pia ni bingwa mtetezi, lakini kubwa ni kwenda kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika kwenye kombe la shirikisho kwa msimu 2022-23 ambako klabu ya Yanga wapo kwenye hatua ya kutafuta nusu fainali. Tumemfuata mzee Rogers Gumbo kwa sababu ya uzoefu na pia kwa sababu ya uzoefu wa masuala mbalimbali hasa kwenye utawala katika mchezo wa soka. Majina yangu kamili ya kuchukulia mshahara mimi ni Sike Fredi, lakini sipo peke yangu, nipo na kameramani bora kabisa, kijana mdogo, si mwingine ni Yasin Kisingo, ambao tumetoka makao makuu Sinza Mori kuja kuzungumza na baba yetu hapa. Kwanza unaweza kumuona mzee namna ambavyo ameshiba, ni mtu ambaye ana mambo mengi ya kuhusiana na mchezo wa mpira Tanzania. Moja kwa moja nataka mzee wangu tuanze kwa Rogers Gumbo, Mtanzania mwanamichezo, hasa vijana wa kisasa ambao hawajawafahamu watu wengi waliokaa kwenye mpira muda mrefu. Akisikia Rogers Gumbo kwa ufupi, anatakiwa apate picha ya nani? Karibu babangu.
Mimi ni Rogers Gumbo, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga. Niliingia ndani ya klabu yetu ya Yanga katika kipindi cha Mshindo Msolwa. Katika miaka minne ya uchaguzi wa mwenyekiti Mshindo Msolwa na David Mwakalebela, mimi pia nilikuwepo katika kamati ile nikiwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo ilivyokuja awamu nyingine ya rais wetu Engineer Hersi Said na makamu mwenyekiti wetu Arafat Saidi, nayo pia nilichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji katika uongozi wa Yanga, pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa klabu ya Yanga. Unajua mchezo wa mpira hauna miujiza. Mchezo wa mpira ni kusajili vizuri, kuiweka timu yako vizuri, kuwa na benchi la ufundi zuri, mahitaji ya timu pale yanapopatikana basi timu itafanya vizuri. Tunatetea ubingwa wetu katika vikombe vyote vitatu. Kwanza kikombe cha kwanza tulishakichukua ambao ni ngao ya jamii. Tunaenda sasa kwenye ligi, tuna uhakika tutakichukua. Na hili kombe la kombe la washindi barani Afrika ni kwamba tuko katika stage nzuri sasa hivi na tumeshavuka yale matarajio, kwa sababu tulijipangia matarajio yetu na tumeshavuka. Na kwa sababu tumeshavuka, tuna uhakika kwamba timu yetu ni nzuri kuliko hizo timu nyingine ambazo tunapambana nazo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri. Kama hatutafika nusu finali, basi tutachukua kombe. Unajua mchezo wa mpira una matokeo matatu. Na mchezo wa mpira lazima ukubali, ukishinda utafurahi, ukifungwa utasikitika, na ukidraw utakuwa ni 50-50. Kwa mchezo wa mpira uko hivyo. Kwa hiyo Simba alituwahi na ametufunga. Kwa sisi tumekubali matokeo, lakini inshallah tunaomba kwamba tukutane naye tena kwenye kombe la FA. Ni mshikamano. Unajua katika kitu chochote au katika mafanikio yoyote ni lazima kukuwa na umoja. Ndani ya Yanga sasa hivi kuna umoja, na umoja huo unaanza kupitia sisi viongozi, unakuja secretariat, unakuja benchi la ufundi, unakuja wachezaji, wote tuko timu moja. Kwa hiyo the way tulivyoungana, basi na matokeo yanakuja tu mazuri. Yanga Princess, unajua hizi timu za kina mama ni timu ambazo hazina muda mrefu toka zimeanzishwa. Kwa hiyo timu ya Yanga Princess bado tunaendelea kuijenga, na nafikiri huko tunakoendelea itakuwa timu nzuri na timu bora, lakini bado tunaendelea kuijenga. Timu yetu itakuwa nzuri ya Yanga Princess. Unajua mchezaji wa mpira, unajua kwanza mchezo wa mpira unachezwa hadharani. Watazamaji na wapenzi wanaona ubora wa Mayele na huyo ambaye mnamtaja. Mimi nafikiri Mayele ni kiwango cha aina ya peke yake, hawezi kufananishwa na mtu. Hapana, ubora wa kitu kinaonekana. Unajua sisi Nabi tuko naye sasa hivi nafikiri si chini ya misimu miwili au mitatu tuko naye. Kwa hiyo amesha study wa wachezaji na wachezaji wameshamjua Kocha anataka nini, na ndo kitu bora katika mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira unatakiwa kocha na wachezaji wao wanafahamiana. Kwa hiyo hilo kwa Yanga sasa hivi tumefanikiwa kwamba Nabi na wachezaji wake na wachezaji na Nabi wanazungumza lugha moja. Mchezo wa mpira sasa hivi Tanzania umekuwa, unaona hata kwenye Afrika sasa hivi ligi yetu imekuwa bora, nafikiri ni ya 5 katika ubora. Na hii imetokana na kwamba kuna zoezi linafanyika ili kuweza kuipromoti ligi yetu. Na ukitizama wachezaji sasa hivi ambao wanakuja kwenye ligi yetu wanatoka katika mabara yote ya Afrika. Zamani ilikuwa ni ngumu sana mchezaji kutoka Ghana kuja kucheza Tanzania, au kutoka Cameroon au kutoka Congo kuja Tanzania, lakini wachezaji wengi sasa hivi wa Ghana, wa Cameroon wanakuja Tanzania kutaka kucheza mpira. Kwa nini? Kwa sababu kwanza maslahi ni mazuri, mazingira ya kucheza mpira ni mazuri na kila kitu kinapatikana Tanzania. Kwa hiyo nchi yetu sasa hivi katika mpira imekuwa barabara. Hilo lipo kwa sababu katika stage ambayo tumefikia sasa hivi tunatakiwa tupambane. Na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano, kama tukiweza kuingia finali sitakubali lile kombe lende nchi nyingine zaidi ya Yanga. Niwahakikishia tu kwamba kama tutaingia finali basi kombe litabaki hapa. Unajua watu wanashindwa kumwelewa rais wetu. Rais wetu ambaye yuko sasa hivi ndani ya Yanga ni rais ambaye yuko muda mrefu Yanga. Kwa hiyo anaifahamu ndani nje ya Yanga. Wale wachezaji ambao wako ndani ya Yanga asilimia kubwa wamesajiliwa na Engineer Hersi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaifahamu Yanga, na ndio maana haya matokeo haya mazuri ambayo yanafanyika, hivi vyote vinavyofanyika ndani ya Yanga sasa hivi vinafanyika kwa sababu yeye ni mzoefu na yeye anaifahamu, anawafahamu ndani nje wachezaji pamoja na benchi lote la ufundi. Kwa hili tunampongeza na tunaomba wanachama na wapenzi wa Yanga wote wampe sapoti Engineer Hersi ili kwamba timu yetu iweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Neno kwa wananchi wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili katika mchezo wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutapata matokeo na tuna uhakika wa kuwafunga River bao nyingi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wao, wajitokeze kwa wingi uwanjani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.